Nundu wa kumwona undu mwoka kwa wingi. As I said, what Eugene Wamalwa, komboa Kenya. Eugene Wamalwa. Basi baitu twina utanu munene nundu wa kuona kweli hiki ni kipindi cha kukomboa nchi. Afrika nzima imeamua kutokea vijana wetu kwamba lazima uongozi wa wizi, uongozi wa mabavu, uongozi wa kuamrisha watoto wapigwe risasi hata kwa miguu. Wananchi wameamua uongozi wa aina hiyo, mambo yake yamekoma. Na leo Kitui imeonyesha wazi. Na nenda maito ni mutabie numite vote tabika. Inye mwe tayari? Haya, ona kasinga inakuona. Hiyo ndo maito. Ebinda nebikie. Ila ingino kangu mutabia e nyamone kiamanite. Lakini yuto imeadha mukudho. Inye mwe tayari? Mwe tayari ukombo kupokea uongozi wa Kenya hii? Mko tayari? Kwanza kabisa, in a very symbolic manner, very symbolic manner, William Ruto atakuja hapa tarehe 20 kuwapokeeni, kuwakabidhi uongozi wa Kenya. Nimwe nasia a William Ruto akao kavako mwenu kesio supe nundu mukona ndeke zilite vano sia Kenya Air Force mukona maajabu ni umwele manya o kai kila kindu mubezi utu abigete nikio kii kiavika. Atakuwa ndio the first and the last, the first and the last visit as president of Kenya. Kwa mambo kama hayo Mashujaa Day.
Mbele, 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 mbele.
Kone ndamba itumo mbethukisie miaka yesu twathukuma, tumejaribu miaka yote kuleta mabadiliko Kenya hii. Tumekuwa waaminifu kwa nchi yetu ya Kenya. Mimi sijaregesha, mimi sijauza heshima ya watu wa Kitui County. Mimi nimechunga, nimeshikilia na nikalinda heshima ya kina mama wetu, watoto wetu, wazee wetu. Mimi wenyewe nimezaliwa Sekuru, ndio nimesoma hapa Kitui School. Mungu akatujalia tukaenda Meru School, akatujalia tukaenda chuo kikuu. Mimi ni mtoto ambaye mnajua Sekuru ni mbali, na kwa hivyo wakati wa wale wanyonge sasa, sio mtu mmoja kusema alikuwa anauza kuku. Sisi wote area hii tumekuwa wanyonge kwa sababu ya kugandamizwa na serikali ambayo haijali watu yake. Mimi mwenyewe nikiwa makamu wa rais nikaanzisha barabara ya kutoka Kibwezi, nikaweka contractor ambaye alikuwa anaitwa Sino Hydro. Wao walipochukua wakati huo kama Jubilee, Ruto huyu akamgandamisha Uhuru wasilete mamlaka madaraka huku. Nakumbuka wakati huo Kibaki safari ya mwisho alikuja hapa, aliombwa na wazee wakasema tunataka hii barabara ya kutoka Kibwezi kuja Kitui kwenda Mwingi kwenda Maua. Ndio sasa nchi ya Ethiopia, watu watoke Ethiopia, Marsabit, Isiolo, Maua, Kitui kuelekea upande wa Mombasa. Hii ndio barabara ya kusaidia landlocked Ethiopia. That is a road. Na hii ndio barabara. My friends, I wanted you to see that dream ambayo Ruto alivunjilia mbali. Uhuru akakata kamba, akasema Kalonzo alianzisha Kibwezi, ngoja angalau tuanzishe tutoke Kibwezi tufike Mutomo. Hati wakati huu watu wa Mutomo hawajalipwa hata ridhaa, wale mashamba yao yalichukuliwa. Lakini sio hoja, ikafika Kitui, ikaenda ikafika Samson Hydro bakwa siku, ikifika kwa siku Ruto akachukua mamlaka, akakataa kuendelea na hiyo barabara. Sasa anaambia watu wa Mwingi West na watu wa Mwingi ati waende wakapige magoti kwa Ruto ndio apatie ile project Kalonzo alianzisha ye mwenyewe.
Tutakubali hiyo? Tutakubali hiyo? Wangapi wanaamini hiyo ni haki yetu ya kimaendeleo? Hatuna haja ya kwenda kupiga magoti kwa Ruto ati tupatiwe maendeleo. Sisi tunalipa ushuru. Wakenya sasa wote wameamua kwamba safari hii hawatakubali.